Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Leo tuko hapa Mbagala stendi kabisa na tunaongea na wadau wa soka. Tunajua mapinduzi kule Zanzibar imeisha, lakini pia issue ambayo inaendelea sasa hivi dirisha dogo la usajili. Zimebaki siku mbili kama sikosei, dirisha kufungwa. Kama sio sawa basi unaweza ukanirekebisha au siku moja, kwa sababu tukiangalia masaa ndivyo ambavyo yanaenda. Na klabu ya Simba tumeona wanasema leo mchana kupitia gazeti lao wanaweza kutambulisha wachezaji, lakini pia Yanga usajili wao umekamilika pia. Mambo vipi?
Salama ise.
Kwa jina nikutambue kama Peter, wewe ni una support timu gani?
Peter. Simba mnyama.
Simba Mnyama. Simba Mnyama tumeona jana. Kwanza umetazama mechi ya Mapinduzi?
Jana nimeona.
Kwa Mlandege kuchukua kikombe cha Mapinduzi, kwa upande wako unaona soka la Zanzibar limekuwa, tumezoea siku zote bingwa mtetezi alikuwa Simba, lakini pia timu za Tanzania bara tangu 2009 ndizo ambazo zilikuwa zinachukua kombe.
Ndio. Jana Mlandege wamejitahidi sana na wanastahili kuchukua kombe kweli kweli. Na kutoka mimi sio sababu ya kufeli, hapana, ni mchezo tu. Ndio ni hivyo.
Kwa upande wako Mlandege kuchukua kombe, kuzipindua timu za Tanzania bara, unaona ligi ya Zanzibar sasa hivi imekuwa au soka la Zanzibar?
Imekuwa, hakika limekuwa na wanastahili kuchukua kombe. Ndio hivyo.
Watu walikuwa wanasema kwamba ile mechi wa Zanzibar wameiamua wenyewe. Tumeona baadhi ya mashabiki pale ambao tulikuwa tunatazama mpira wanasema kwamba hao wamepanga ligi yao wenyewe, wanataka wachukue wenyewe.
Hapana, wamepambana, wamepambana. Wamepambana kweli na wamepata. Wamepata kweli, wamepata. Wanastahili kuchukua kombe.
Singida kwa upande wao makosa yalikuwa wapi?
Wamefeli wale, hawana mpango.
Tunatambua Singida ni timu kubwa.
Hawana mpango wale. Ndio mwisho wao ule wa jana. Wamefeli, ndio maana hawajachukua.
Full mkoko wameenda.
Wamefeli bwana. Ndio mpango wao uliokufikia jana pale.
Sasa tuongelee klabu yako Simba Sports Club. Usajili mpaka sasa hivi tumeona kwenye magazeti yakiwa taarifa za kutishia tu, lakini bado hatujaona zaidi ya Saido. Unaona kitu gani ambacho kinafuata ukiona ishara kwenye magazeti kama hivi? Gazeti Champion linasema pale kwamba huyu kasha saini, mmekwisha. Ukisikia maneno kama haya wewe unahisi nini?
Ha? Ni furaha tu, ni furaha. Ngoja turudi tuangalie ligi tulikoishia, tuanze upya. Tuangalie kama msimu huu tunaweza tukachukua kombe.
Okay. Kuna baadhi ya wadau hapa tulikuwa tunatazama magazeti wakawa wanasema kwamba Simba wanasajili mabeki, mabeki tunao wengi sana, shida pale ni namba 6. Unaposikia komenti kama hizi wewe unazitafsiri vipi?
Kwa upande wa namba ngapi?
Wanasema pale shida namba 6, hatuna namba 6. Kuna mdau hapa nimemsikia.
Huyu Kanutu namsemaje? Yuko vizuri. Mzamiru pale akikaa katikati wakisaidiana wako vizuri. Haina haja ya kuchukua mtu ambaye ana maana namba 6 au namba 7. Pale labda nyuma tuongeze kidogo kwa sababu Enonga pale kashapata majeraha. Utafute na maana badala wake asaidiane na Enonga pale kidogo mambo yaende vizuri.
Okay. Na kwenye safu ya ushambuliaji siku zote taarifa zinakuja ni Manzoki.
Lakini tumeenea baba, tumeenea brother, tumeenea. Tuko vizuri.
Kweli imenea?
Tuko vizuri.
Nasikia nyewe mnamtaka Manzoki.
Hapana, yule sasa hivi majeruhi wa nini bwana? Yule sasa hivi pancha lile. Miezi mitatu. Sasa tunamchukua wa nini? Tunamwacha vile vile akae kwanza kule, labda dirisha kubwa tutamchukua. Hivyo.
Wewe shabiki wa Simba anasikia ambaye pekee hutaki striker.
Striker wa nini bwana? Tumeenea pale mbele bwana. Kuna Boko sasa hivi na mwana ndio kazinduka sasa hivi. Kawa mpya, wewe mwenyewe unamuona. Kawa mpya pale. Una fili, kuna Chama. Wa nini tena? Wanatosha wale wale brother.
Unawaambiaje hawa mashabiki wa Simba wao ambao wao wanataka striker? Wewe naona bado unampigania John Bocco, unasema kwamba yeye ana deserve kuendelea kucheza pale.
Kwa striker yuko vizuri. Kwa Simba pale tutulie. Turudi hapa kwenye ligi tuangalie tufanye nini. Ndio hivyo brother.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.